Mheshimiwa Daktari Mpango amewapongeza na kuwashukuru viongozi na wananchi wa mkoa wa Pwani kwa kuendelea kudumisha amani na usalama katika mkoa huo, huku akisema ili kupata maendeleo ya haraka wanapaswa kujiimarisha kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi mbalimbali.
Ni kujiimarisha kiuchumi. Kwanza niwapongeze sana. Kesho nitapata nafasi ya kutembelea jengo letu ambalo linaendelea kujengwa. Nimepokea taarifa kuhusu miradi ya chama na mikakati ya muda mfupi na muda wa kati kujiimarisha kiuchumi. Nataka nisisitize tu kwamba siasa nzuri, siasa bora zinaendana kuwa na uchumi imara, tena uchumi wa hakika. Kwa nataka kukiomba chama changu katika mkoa huu na jumuiya katika ngazi zote, kwanza msimamie vizuri miradi ambayo ipo hivi sasa, ili miradi iwe endelevu, lakini mchunge pia wale wana mkono mrefu wanaotumia miradi ya chama kujinufaisha.
Pamoja na mambo mengine, makamu wa rais amewasihi wanachama wa CCM mkoani humo kujiepusha na migogoro pamoja na makundi ndani ya chama na kuagiza kuendelea kuwajengea uwezo wanachama na viongozi kupitia semina na mafunzo mbalimbali ili kuendana na ushindani wa kisiasa.
Nimefurahi sana kwenye taarifa uliniambia mmeanza kuziandaa wilaya kwa maana ya kugharamia uchaguzi ndani ya chama. Hongereni sana kwa kutoa milioni moja moja kwa kila wilaya. Lakini hicho ni kianzio tu. Kwa hiyo nawasihi sana, nyinyi mmefanya vizuri, uchaguzi una gharama, na kwa kujiandaa kwa maana ya uwezo wa kugharamia uchaguzi, basi tutaweza kuwashinda na kuwanyima nafasi watu wasio na nia nzuri.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais ameagiza wabunge wanaotokana na CCM mkoa wa Pwani kuhakikisha wanafanya ziara ili kupokea kero za wananchi waliowachagua na kuzipatia ufumbuzi, pamoja na kutoa taarifa kwa wananchi za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayoendelea hapa nchini.